Za asubuhi, mambo vipi? Wazima wote? Za tangu jana kwenye live ya jana. Jana mmeona tulikuwa tuna majonzi. Yule dada yetu wa Oman aliyetumbukizwa kwenye shimo la taka la maji taka amekufa, wamemtumbukiza mle. Yaani hizi ndio kesi za Arabuni. Tujitahidi sana wadada. Kwa jana tumefanya mada ya huko, wengi wanasema ukiona hauelewani na family ya pale, jitahidini sana. Wewe ukishaona tu kuna mtafaruku wa family, hasa upande wa mwanamke, omba kuondoka. Omba kuondoka. Ni heri uingie deni kuliko kupoteza maisha yako. Wewe ukishaona kuna mtafaruku, omba kuondoka mapema, msizing'ang'anie zile kazi. Umeona wamemuua. Lakini habari nilizozipata, kuna watu ambao waliwasiliana na ndugu zake na huyo marehemu kule ya Tanzania, wanasema alikuwa anawapigia simu kila mara, jamani, hii familia nasubiri tu mkataba nirudi nyumbani, nimechoka, wananisumbua sana. Umeona? Sasa yasemekana kuna mtu anasema alikuwa mjamzito, ujauzito alipewa na baba mwenye nyumba, mke kaja kujua. Unaona, niliposikia sikia baadhi ya watu walioko huko Arabuni, mke kaja kufahamu. Bado sijapata uhakika sana, lakini jana niliposikia zile taarifa, kwa sababu tuna grupu letu la WhatsApp, asilimia kubwa ya wadada ambao wamo kwenye grupu wanatokea Oman. Umeona? Kwa hiyo inasikitisha sana, wamemtumbukiza kwenye shimo, amekufa. Yaani hii kwa kweli serikali ingezizuia ajira za Uarabuni, hasa Oman. Sababu ndio kesi nyingi Oman na Saudia, wangezizuia hizi ajira. Jana tulivyofanya kipindi cha kuhusu Oman, nimejifunza mengi. Mojawapo ni kwamba nilishangaa jana kusikia mtu anasema wako 30,000. Yaani kuna mabinti 30,000 pale Oman. Yaani hiyo ni rekodi kutokana na magrupu yao ya WhatsApp. Wana magrupu ya WhatsApp kwa ajili ya kuwasiliana, akifa nini, akiteswa. Wako 30,000. Sasa ni wengi sana. Sasa katika 30,000 na uhakika kila ndani ya miezi 4 5 lazima kuna wanaokufa ambao hatujui, na kuna wale yani wapo. Maana jana katika maongezi vile vile nikasikia kuna mwingine alisukumwa kapasuka kichwa akapoteza memory, yuko ICU huko huko Oman, ana miezi karibu 4 sasa, ajitambui, akiulizwa yani ajui hata amefikaje pale, lakini waliokuwa wanamjua na hiyo kitendo cha kaanguka kutoka gorofani. Hizi kesi zimekuwa nyingi sana. Tunashangaa wanaoanguka ni wafanyakazi tu wanaanguka, watoto hawaanguki, mama mwenye nyumba haanguki, hawaanguki, wanaangukaga wafanyakazi tu ndio wanaanguka kule gorofani. Katika maongezi jana, kuna mmoja alisema kwamba mara nyingi unapokosana na mama mwenye nyumba, hasa kwa mambo haya ya wanaume, mara amemshika matako mfanyakazi. Sasa mwanamke akishaona mwanafanyakazi anaguswaguswa nini na nini, anahisi kwamba kama wana makubaliano. Wanawake wa Kiarabu wanawaheshimu sana waume zao, hata kama amefanya kosa, mkosaji huwa ni yule tu mwingine, sababu mwanamke yuko chini. Upande wa Mwarabu mwanamke yuko chini, hana sauti ya kuongea. Kwa hiyo mwanamke lazima atamshutumu tu mfanyakazi. Sasa wana mtindo, anaweza akamtuma kitu gorofani, alafu anakatuma katoto kake kadogodogo tu, hata kama miaka 3 4, kakamsukume. Akishakaa pale kwenye ngazi na gorofani, kanamsukuma kusudi kesi ikitokea ionekane walikuwa wanacheza na kale katoto. Ndio hivyo, poleni sana, na mimi nimesikitika sana. Tutalikemea hili, na wengine wenye TikTok zenu pazeni sauti hii ili hawa maagenti wapunguze kuwapeleka hawa madada hasa Oman. Ni hivyo tu kwa leo.